Kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, yeah. Unaweza, yeah. Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Lesa wa neema, yeah. Wa neema, yeah.
Natoa asante na shukurani sana kwenu ndugu zangu popote pale mlipo mnaendelea kufuata kipindi chetu cha leo siku ya 4 tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka wa 2011. Na kama kawaida unaelewa ya kuwa mimi ni Dada Bahati jina langu, na ninawaletea kipindi Habari Njema, habari za kibwana. Asante, ninatoa shangwe na shukrani kuona mko wazima, mmepata nguvu ya kuweza kufungua internet zenu, televizio zenu ili muweze kufuata neno la Mungu. Mungu awabariki popote pale mlipo. Wale mnayekuwa waaminifu, mnayefuatilia kipindi usiku na mchana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na tutaendelea. Mnavyoendelea kufuata mafundisho haya, mafundisho ya maarifa, Mungu hatawaachilia. Mungu atawajaza nguvu na ujasiri usiku na mchana, siku zote za maisha yetu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Kipindi cha Habari Njema ni kipindi kinacholetwa kila siku ya 4 ili ni mafunzo ya neno la Mungu, ili tuweze kufuatana nayo, yaweze kutufunza namna ya kubadili maisha yetu peke yetu. Unaona, kipindi hiki madhumuni yake sana ni ili tuweze kufuata neno la Mungu ndani kwetu kwa lugha tunayoelewa bora, ili tuweze kuelewa zaidi neno la Mungu analotuagizia siku kwa siku linazungumzia nini. Bwana asifiwe sana. Neno hili ni neno la kuacha uhuru wale waliofungwa vifungo, vifungo kimwili, vifungo kiroho, vifungo vya aina na aina. Kipindi Habari Njema ni habari njema kwa sababu ni habari ya kukuletea neno la Mungu la kukufunza namna utakavyotoka katika matatizo ya maisha siku kwa siku, siku zote za maisha yetu, kwa uwezo wa jina lake Yesu. Asante. Kama kawaida unaelewa ndugu zangu popote pale mlipo, Habari Njema ikianza tunaanza kumsifu Bwana. Tunamuita mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, kimbilio letu, yeye jana leo hata milele na milele asiyebadilika. Bwana asifiwe sana. Tumuite Mungu ashike madaraka, maanake kipindi hiki ni kipindi chake. Sisi tunafanya kazi yake tu na kusikiliza neno lake. Asante. Tumsifu Mungu, tumtukuze Bwana kwa uwezo wa jina lako, mfalme wa falme. Tunatoa shangwe na shukrani tena Bwana kuwa umetuwezesha wanao popote pale waliopo ulimwenguni Yesu, walioko Amerika, walioko Sweden, walioko Belgium, walioko France, walioko Dar es Salaam, Baba, walioko Congo, wanaendelea kufuata neno lako, walioko London, North Ireland, Lord, wanaendelea kufuata jina lako. Ninatoa shangwe na shukrani kwa kuwa umewawezesha, umewapa uwezo Yesu wa kuweza kufuata na kuweza kuheshimu kipindi chako na kuwa tayari ili waweze kufuata neno lako. Baba, ninakuomba usiwatupe watoto wako. Neno la leo zungumza. Neno la leo Bwana, nenda ujenge maisha yao Bwana. Zungumza Yesu. Neno leo nataka kuaagizia, unawazungumzia usiku. Leta neno Bwana lile litakalogusa watoto wako, mioyo, roho na akili Yesu. Moyo, roho na akili. Wasifati ulimi wangu, bali wafate maana ya neno nalolitoa Bwana. Binadamu tunasema makosa, lakini neno lako linapokwenda Yesu litakosoa makosa na litawaweka sawa sawa lile neno wewe unalowaagizia watoto wako. Bwana, tunatoa shangwe na shukrani kwako. Sifa, neema, vyote ni vyako Bwana. Tunashukuru jina lako usiku wa leo kwa uwezo wa jina lake Yesu. Na sisi wote tunasema amina. Asante Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama kawaida tunaanza kuingia kwenye Biblia, constitution zetu, katiba za maisha, ili tuweze kuona Mungu anatuandalia nini. Katika kujifunza nilikuwa nataka leo tuzungumzie maombi ya Hana. Unaona? Tuone namna gani dada yetu huyu alivyomlilia Mungu. Unaona? Ni katika kujifunza hadithi ya wale watu wa zamani ndio nasi tunaweza tukaongoza njia za maisha yetu ya kila siku.
Unaona, kwa sababu Bwana anasema yeye ni yule jana, ni yeye leo, kesho, hata milele na milele, ni Mungu asiyebadilika. Kwa hiyo kama alitenda jana katika maisha ya Hana, anatenda leo katika maisha yetu, atatenda kesho katika maisha ya watoto wetu, na atatenda kesho kesho na kuendelea milele na milele kwa wale wajukuu wa wajukuu zetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tutasoma, tunaanza kitabu cha Samueli, kitabu cha kwanza cha Samueli, tunaenda sura yake ya kwanza na mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake wa 3. Tutasoma. Kila mwaka mtu huyu alikwenda kutoka mji wake ili kuabudu na kutoa zabahu kwa Bwana Mwenyezi, kwa Bwana mwenye nguvu huko Shilo, ambao Hofni na Finehasi wana wawili wa Eli walikuwa makuhani wa Bwana. Kila mara ilipofika siku ya Elikana kutoa zabihu, aliwapa mafungo Penina mke wake na watoto pamoja na binti zake, lakini alimpa Hana fungo maradufu kwa sababu alimpenda, ingawa Bwana alimfunga tumbo. Tutasimama hapo kidogo. Tunaelewa ya kuwa Elikana alikuwa na wanawake wawili, alikuwa na wake wawili, na alikuwa na mke mmoja jina lake lilikuwa Hana, na mke mwingine jina lake lilikuwa Penina. Penina alijaliwa, Mwenyezi Mungu alimjalia akawazaa watoto, watoto wa kiume na watoto wa kike.
Hakuna Mungu kama wewe